Katika kipindi hiki ukiwa bado kijana mwenye nguvu, si kipindi cha kuonesha kwamba unatoka na wanaume wengi kwa kiasi gani au uko kwenye mahusiano na wanawake wengi kwa kiasi gani. Hapana, zaidi ni kwamba unajivuta kwenye umaskini, unajiharibia future, dira na mwelekeo wako wa maisha. Vile vile unapoteza maadili, uadilifu na uaminifu ndani ya jamii yako mwenyewe. Kwa hiyo unajishushia hadhi na heshima yako. Kwa nini? Katika kipindi ambacho ukiwa kijana bado una nguvu, ndio kipindi ambacho unatakiwa utumike vizuri sehemu yoyote ile. Kama ni kanisani kwenu, kama ni kwenye taasisi yako, kama ni kwenye kazi zako, utumike vizuri. Uwe productive, uwe kijana mzalishaji, mwenye maadili mema, mwenye uelekeo, maono. Na hata kwenye ndoa ndio kipindi ambacho unatakiwa kuwa kwenye mahusiano mazuri yenye afya. Kwa nini? Mahusiano mazuri yenye afya, kwa mfano mahusiano ya ndoa, ni mahusiano ambayo ni nyenzo na ni daraja na ni taasisi ambayo inaweza ikakunyenyua hata kimaendeleo, ikakunyenyua hata kimafanikio yako mwenyewe. Kwa sababu tu umeamua kuwa mtulivu, umekaa kwenye position nzuri, ukapata mahusiano yako mazuri, ukapata mwenza safi, ukaanza kufanikiwa. Kwani haujawahi kuona mtu ameingia ndani ya mahusiano ya ndoa akafanikiwa kiasi kwamba yeye mwenyewe akawa anaona mbona kama nimechelewa kuingia kwenye haya mahusiano, mbona nilivyooa tu tayari nimepata mafanikio, mbona nilivyooa tu tayari mambo yameanza kunyooka yenyewe, milango imeanza kufunguka yenyewe, mbona nilivyoolewa tu imekuwa ni life changing moment, tayari maisha yangu yamebadilika, yamekuwa ya hadhi ya juu, milango yote inafunguka, ni kama Mungu ameachilia baraka. Halafu ujue ukiutumia vibaya ujana wako, siku hazigandi rafiki yangu, miaka haigandi, muda unapotea. Muda utakao kuja kujielewa kwamba nao unastahili kutumika vyema katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye taasisi ya ndoa, muda umeshaenda.